Hii ni moja ya wasanii vijana ambaye wanatisha sana kwenye mziki wa Kisukuma. Ni Madama Malendu mzee wa Mafwaya mwenye umri wa miaka 22, ambaye ni kidogo tu lakini kina mambo yake. Ukicheki ndani yake utakutana huyu hapa kijana mdogo tu ambaye anafurahisha sana watu pande zote, anasikika mzee wa Mafwaya. Ukimwona picha zake kama ana mtisho fulani, lakini ana maajabu ya kusema kwamba ametisha sana, lakini anawaka kwa kiwango cha hali ya juu sana kwenye muziki wake. Anawashangaza watu mbalimbali, watu wanamsearch sana mtandaoni, watu wanamkimbilia sana kama ngoma za kina Limbu Luchagula na Kidalewa Jiminogeni, kina Maikusai, naye yupo kwenye namba ya orodha ya wasanii wakali. Madama Malendu mtoto Kata huyu hapa ni kijana mwenye sura nzuri tu, ukimtazama usoni ni kijana ambaye hatishi sana usoni kama ya kimaajabu, lakini ana sura nzuri tu. Ni kijana mdogo tu ambaye anaujua muziki zaidi, yani anaujua process zote za muziki, na akiwemo na maproducer wake, producer Kido ambaye wanamsimamia kazi ya muziki wake. Tazama Watanzania wote sehemu mbalimbali, ukiwa Mwanza, ukiwa Shinyanga, huyu hapa mwamba anatisha, mwamba ana maajabu, lakini ni mdogo tu ukimtazama, mwenye umri wa miaka 22. Asante watazamaji wapenda burudani za muziki, mnayependa kumfuatilia Madama Malendu ambaye anatokea Kaskazini, kusini ya sehemu za pwani, Dar es Salaam. Ukivuka daraja la Mkapa ndo unampata mwamba huyu. Mkipangilia bei vizuri, mkimalizana ana mbambamba weli pia tu mtafute kwenye namba yake 0759334405. Mtafute mzee wa Mafwaya, anakufanyia kazi vizuri tu. Hawa ni wachezaji wake, hawa ni mabinti ambaye wanacheza kwa hali ya juu sana. Hawa ndo wanatisha hapa, akiwemo kwenye show ya kibabe kabisa kwenye harusi hapa, akitisha sana, alivaa nguo ya kimaajabu hapa kwenye alikuwa anachukua tunzo ya kiuchezaji zaidi. Madama Malendu mtoto Rukata anatisha sana ukimwona hapa. Alikuwepo studio hapa, alikuwa na marafiki zake ambaye wanamfuatilia kwenye muziki wake. Ni Madama Malendu, ukimwona kidogo tu, lakini hapa akiwemo kwenye kazi zake tu, akikaa kishujaa zaidi hapa, akikaa kistaa zaidi, ambaye wanasikika kwenye muziki wa Kisukuma. Usishangae, usifudike, tupo kwa ajili yako. Ni mimi mtangazaji, meneja wake, napenda kutoa yote yaliyomo ndani.